Serikali haipo kwa ajili ya kumuumiza mtu ilo, na kwa sababu kuna watu huko wanasema wanaonewa watu. Jamani, tumemwonea mtu hapa? Si nyie ndio mmeleta malalamiko? Na kweli watu wamelalamika, mmewasikia hapa. Kwa hiyo si tupo kuwasaidia, na ukiangalia wengi wanaoibiwa, wengi wa Dar es Salaam. Sasa nyie Dar es Salaam mnakubalije kuibiwa na mtu anaishi huku kijijini? Kwa hiyo ndio maana tumesema sasa unamilikishwa eneo lako linakuwa la kwako, sawa? Unakuwa na la kwako kiwanja, hata kama na document, kitu cha kwanza ni hati, na ukishaandikiwa hati, yani wewe hata ukuta nyumba unaweza hata wewe mwenyewe kuibomoa. Kwa sababu gani? Amenunua eneo ambalo sio la kwake. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuona mnaishi kwa amani na upendo, kila mtu anafanya kitu chake. Kama mtu una eneo kubwa, unamuomba jirani, jirani, una heka mbili, naomba nikatie robo, kwa makubaliano, mnaandikishana, unamlipa basi, unaweka hapa, jirani yangu, nikishua chumvi utanipa sukari, ukishua sukari utanipa, si ndio jirani huo? Sasa hatupo kumuumiza mtu, sisi tunatafuta wanaowaibia na kuwatapeli, hao tutawapiga show mbaya sana. Yaani unapigwa zigizaga kama unavyogonga kokoto, hujui upige kiunoni, kichwani, miguuni, kwenye kuchwa, ili mradi nondo imeingia, amesikia kokoto imepasuka. Ndo tunadili nao madaraja na hatutowaonea aibu. Sasa basi, wakati nimetangaza siku 14 zile za mwanzoni, si ndio? Watu mlikuja halmashauri kujiandikisha, wenye maeneo, wenye nyumba na viwanja, si ndio? Sasa wale wote ambao mlikuja halmashauri kujiandikisha wenye viwanja, kaeni hapa tuanze kazi. Kama wewe hujajiandikisha kabisa halmashauri zile siku 14, njoo huku, tunaanza kazi sasa hivi. Kama unajua hujawahi kujiandikisha, una kiwanja, basi nitakupa utaratibu. Ambao umejiandikisha wote, njooni huku. Kama ulikuja halmashauri ukajiandikisha ofisi ya ardhi, njoo huku. Tuanze haraka haraka sasa hivi. Kama ulienda halmashauri Kisarawe, kama ulienda halmashauri Kisarawe ulijiandikisha una kiwanja, kaa huku. Ambao haujajiandikisha kabisa, unabaki upande wa DJ. Turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo. Watoto mwangalie, wasiwaumize, msiwasukume, acha mtu arudi kidogo kidogo. Turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo. Oya, mbona ukuwepo kule? Sasa ulivyoondoka kituo ulimwachia nani? Ulimwachia nani kituo? Hapo mimi nafikiri tuweke mtu kule kwenye shimo.
Huyu ndio Shimoni anasema alikuwa na fedha nyingi 1,600,000. Kule shimoni sio kuzuri, akawaambia wa majumba sita wakati yeye anaenda benki.
Kwa hiyo wale uko nakata majumba sita. Haya jamani, haya mnaruhusiwa kama mnaweza kukaa kaa. Ambao mmeshajiandikisha halmashauri, nyosha mkono. Nyie mmejiandikisha, si ndio? Na mliandika majina yenu, basi kaeni hapo. Wale wa kukaa kaa, msioweza mnarudi nyuma. Ambao hamjawahi kuja halmashauri kuandikisha jina, nyosha mikono. Kwa hiyo Nyie ni wapya. Haya, kwa akina baba ambao mnasimama mnarudi nyuma, akina mama wanataka kukaa mnakuja mbele. Msisukumane, msigombane, msigombane, taratibu. Tumeshasaliwa hapa, dini zote tuwe na amani, mambo yaende vizuri, sawa jamani? Haya, nyie wenye ambao umejiandikisha, kila mtu anajua kiwanja chake kilipo kabisa. Haya, kwa nyie ambao mlijiandikisha halmashauri, kama unajua wewe kiwanja ulichonacho sio cha kwako, umepewa usimamie, nyosha mkono. Ehe, yani hebu mpe maiki huyu hapa. Naambie, halo, mpe hapa. Tena haraka haraka. Wasimamizi wa viwanja wananiambia kiwanja, wewe ni nani? Kiwanja ni cha nani?
Mimi Antonio Oswald Nchimbi, ni bosi wangu Kariakoo.
Eh, bosi wako yuko wapi? Kwa nini hajaja?
Ah, mkeo anamsumbua anasumbuliwa tu.
Mkiwa anasumbuliwa nini?
Sijajua. Aliniambia nenda jamaa anasumbua katika hospitali.
Mara ya kwanza ulikuja wewe, mara ya pili ukaja wewe.
Ndio. Ndio. Na mimi nakaa huko huko.
Wewe unakaa huku, kwa hiyo ndo unamlindia.
Eh, najua hapo. Ndio.
Haya, njoo uandikishe jina hapo. Mwingine taratibu taratibu, mpe mama maiki hapa. Mama, wewe kiwanja ni cha nani?
Na kiwanja cha kwangu na cha mme wangu.
Mme wako yuko wapi?
Mme wangu amefariki.
Pole. Sasa mnakuwaje na viwanja tofauti? Kiwanja cha family,
Eh?
kwa nini cha kwako? Kwa nini cha mme wako?
Ndiyo, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya biashara zangu, ndio maana nikapata kiwanja changu, na yeye alikuwa akifanya kazi,
Kwa hiyo kila mtu ana chake.
na kila mtu ana chake.
Kwa hiyo leo umekuja kushughulikia cha nani?
Eh?
Cha kwako.
Eh, nimekuja vyote kuviandikisha.
Utaviandikishaje sasa, kwa sababu wewe umeshasema kila mtu ana chake? Tunaaminije?
Kwa kuwa yeye amefariki na mimi na mwanangu Chiku ni mbovu, imebidi nije niwakilishe mimi.
Una muhtasari wa mirathi, muhtasari wa mirathi.
Eh? Mtasari wa mirathi hapa sikuuleta, lakini sikujua kama utatokea.
Leo tunashughulikia kiwanja chako tu, cha mme wako lete document za mme wako, kwa sababu ungesema ni chetu tungekuunganisha, lakini kwa kuwa umejitambulisha kuonekana kuna viwanja viwili tofauti, chako na cha mme wako. Kwa hiyo leo tunadili na kiwanja chako tu, cha mme wako tuletee document ya kuonyesha kweli wewe ndio msimamizi wa mali ya mme wako.
Sawa.
Sawa? Njoo hapa uandikishe. Mwingine mpe yule mama.
Mie hapa na kiwanja changu cha mwanangu ni mgonjwa, yuko hospitali kalazwa, na cha kakaangu kasafiri,
Leo tunashughulikia cha kwako, au wengine wote wakipona watakuja.
Lakini wote washapeleka kule nani,
Waje wenyewe, tunataka NIDA ya kwake mwenye kiwanja.
Nazo zote ni da zao,
Hapana, tuna barua, tunaweza tukathibitishaje ni wanao?
Si picha zipo,
Tunataelewaje? Una cheti cha kuzaliwa?
Ni nani hiyo kadi ya NIDA.
Hapana, labda umepiga kopi. Kwa hiyo tunadili na ya kwako tu. Mpe dada mwenye miwani yule pale, wewe hapa, wape maiko, atapeana hapa. Wewe
Mimi kiwanja ni cha shemeji yangu, amepata msiba, yuko Musoma.
Pole sana.
Ameniambia tu nije nimwakilishe na hati yake ninayo
Hati ya nyumba
hiyo ambayo ya feki
hiyo, hafi sasa, hiyo sio hati hiyo.
Basi, lakini amesafiri.
Haya, mpe huyo mwingine, njoo huko haraka haraka. Wewe
Kwa jina naitwa Kesi Mlanzi.
Weka maiki vizuri bro, unaweza kukosa mchumba.
Naitwa Kesi Mlanzi. Mimi na eneo langu na pia kuja kumwakilisha dada yangu mimi.
Njoo tutashughulika na kwako na dada, utapewa utaratibu na maafisa wetu. Haya, mpe hapo jirani yako wewe.
Mimi na kiwanja cha mume wangu, cha shemeji yangu na cha mwanangu.
Cha mume wako, cha kwenu.
Eh, cha kwetu.
Mlioolewa msijitenganishe. Sema mimi nina kiwanja cha kwetu na mewa cha family, Alafu nina kiwanja cha shemeji. Sasa wewe unasema cha kwako, cha mme wako. Cha mme wako ni chako. Ukisema hivi, bahati mbaya hayupo, wenye nongo mauti wanakupokonya, si ndio? Haya, njoo hapa unajieleza ni cha nani?
Kwa jina naitwa Hussein Masudi Kadara, nimekuja kuwakilisha kiwanja cha kakaangu.
Ndio. Utakuja hapa sasa. Wale ambao umekuja kuwakilisha viwanja, njooni huku nyuma ya gari ile ya DC. Maafisa nendeni pale, wakuu wa idara msaidie, mwandikishe kiwanja ni cha nani na kina ukubwa gani, anakuonyesha document.
Mimi kwa jina naitwa Tau Selemani, mkazi wa huku, ila nina kiwanja cha mwanangu, ni mkazi wa
Wa wapi?
Warabuni,
Warabuni.
ila nyumba moja kajenga, ila nyingine ndio.
Nyumba umesha hakiki, Kiwanja bado.
Eh. Eh.
Twendeni pale nyuma, utapewa utaratibu bibi yangu, sawa? Hapa nyuma ya hii gari hapa, twende nyuma ya gari. Wale ambao mmekuja kwa uwakilishi, kiwanja sio cha kwako, cha uwakilishi. Nendeni pale haraka haraka. Mama yangu.
Na mimi kwa majina naitwa Yusida Barumbuza Miaya.
Ndio.
Kuna kiwanja cha eneo cha kanisa, nilikuwa mimi ni mwinjilisti wa FPCT Pentecoste, kiko maeneo haya, alafu nina eneo langu ambalo liko huku ambalo ni la kwangu mwenyewe, na Kisarawe nilifika mimi mwenyewe kuwakilisha viwanja vyote.
Sasa hilo kwenye kanisa, wewe ni nani?
Mimi ni mwinjilisti.
Mwinjilisti.
Ndio.
Una muhtasari wa bodi ya wadhamini?
Ndio.
Unayo?
E, ndio.
Basi nenda huko nyuma, sawa. Aya, mpe jirani, mpe jirani maiki, mpe mama mwenye mkoba mzuri mzuri huyo. Karibu bibi.
Asante. Mimi Janet Chiwata. Nilikuja Alhamisi iliyopita kuhusu kiwanja kuchimba mchanga, ukanitolea maamuzi, kasema tu nije leo Alhamisi ya leo.
Ndio. Watu walikuja kwenye eneo lako afisa mazingira. Bwana, walikuja watu, walikuja wakuja. Leo nilituma watu walikuja kwenye eneo lako. Subiri hapo kidogo, mpe mwingine ile pale, ngoja aje leo, mtu wa mazingira. Haya mama, twende twende. Mama mwenye mkoba, twende bibie.
Mimi naitwa Maria Alex Nyakanga, natokea Gongo la Mboto.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa na mtoto wangu mmoja ambaye mume wangu alifariki. Basi baada ya hapo nikaona mwanangu anateseka, nikamnunulia shamba lake hapo kwa Shabani Kawamba. Lakini baada ya kununua shamba Shabani Kawamba, akamuuzia tena mtu mwingine, akaja kunichukulia eneo langu hapo. Eneo langu ni nani, shina namba 15 kwa Shabani Kawamba. Na mimi niliona ni vema nimnunulie mwanangu shamba asije akateseka.
Ulinunua shilingi ngapi?
Nilinunua 1,200,000.
Ulienda kwa mtendaji wa kata?
Kila kitu ninacho.
Unacho?
Ninacho.
Basi subiri. Ulienda kwa mtendaji unamjua?
Mimi natokea Gongo la mtendaji mimi.
Mtendaji unamjua wa nani? Jamani, nini tena? Mama amepotea. Ni original ni fake madam? Fake. Unaona, mtendaji unamjua? Bibi, ulinunua wewe mwenyewe?
Nilikuja kununua nikiwa na jirani yake hapo anayekandazi.
Nisikilize basi. Mtendaji wa kijiji unamjua?
Kijiji hiki sijui, alisema ndio yeye mwenyewe ndo mtendaji na kila kitu yeye.
Ndio yeye. Unaona ushapigwa tayari, umetapeliwa. Huyo uliyesimama naye hapo ndo mtendaji wa kijiji. Na mauzo yote yanafanyika ofisini. Ukiambiwa mimi ndo mtendaji ndo mwenyekiti, umepigwa. Umepigwa shilingi ngapi?
1,200,000.
1,200,000. Nani amesaini hizo dokumenti? Afisa mtendaji.
Miraji Shabani.
Miraji Shabani yupo? Anajulikana? Anajulikana? Mwite aje. Mwambie aje, hatujamta. Aje hapa tuliweke vizuri tulimalize. Una namba yake ya simu? Mpigie aje. Mwingine aje saini? Mwingine aje saini nani? Haya, tuendelee bibi.
Mama tulia, lakini 1,200,000 umeshapigwa.
Kwa majina anaitwa Onestia John Mnyenyewe.
Ndio.
Mimi nina kiwanja changu kiko huko juu nilinunua. Nikajenga nyumba chumba kimoja na choo. Kuna mtu akaja akasema eneo ni la kwake, akavunja ile nyumba. Nikamtafuta nikamwambia njoo tuongee kwa sababu wote sisi tumenunua. Nikaenda Kisarawe, nimemuita toka 2019 mpaka leo sijamuona. Juzi tunakuja kurasimisha maeneo, nimekuta mafundi wanajenga vyumba viwili.
Ya huyo huyo jamaa ya kubomolea.
Ndio huyo jamaa aliyonibomolea na akapiga simu pale pale akaongea, akaambia eneo lako lina shida gani? Akasema mimi eneo langu halina shida.
Unamjua?
Sijawahi kukutana naye toka 2019, hataki kukutana na mimi.
Mafundi wapo?
Mafundi mimi siwajui, ila mjumbe anawajua.
Mjumbe iko wapi?
Mjumbe.
Mjumbe njoo.
Eneo hili hapa.
Mpe maiki mjumbe. Mjumbe, salamu aleikum.
Waalaikum salam.
Huyu mama unamjua?
Ndio namfahamu.
Wakati ananunua eneo ulikuwepo?
Hapana, sikuwa madarakani.
Uko madarakani. Aliyenimuuzia unamjua?
Hapana, dokumenti zake niliona kwamba niliuziwa na Mwarabu.
Mwarami? Na huyu anayejenga kwenye eneo ni nani?
Simfahamu kwa kweli.
Ni umbali kutoka hapa?
Hapana, sio mbali sana.
Mafundi wapo?
Walijenga siku hiyo na wakaondoka.
Hawajarudi tena.
Hawajarudi tena.
Ni eneo la Pararea au wapi?
Hapa hapa Kichangani.
Kichangani. Basi mama, nenda ujenge pale ulipokomea, huyu aendelee kujenga. Sawa? Mama, njoo chukua namba, mgambo, badilishana namba. Badilishana namba na huyo mgambo. Mgambo, kwanzia leo unamlinda huyu mama, sawa? Ukipata shida yoyote huyu hapa. Alipokomea nenda uendeleze. Yule aliyenunua hapana, hapana. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kauziwa na Mwarabu yeye. Sasa huyu aliyeuziwa na yule mwingine aliyekuja akatafuta hela yake. Nani mjumbe iko wapi? Mjumbe ndio. Tunampa aliyetangulia kununua, si ndio? Huyu mama na namba yake asifanyiwe fujo yoyote kuanzia sasa hivi. Mama, ukiona mtu hata anakuangalia jicho baya unampigia mgambo. Polisi kata iko wapi? Hivi yupo leo si ndio? Polisi kata njoo hapa. Nikuongezee kazi. Ehe. Chukua namba ya huyo mama, mbadilishane. Asisumbuliwe na mtu yeyote. Mbadilishane, sawa? Mama, kama pale kuna tofali zozote ongezea, pandisha nyumba. Hicho hicho kimeuza mara mbili. Asubirini, tunaenda moja moja sasa. Afande na yeye msogee na yeye, uko tayari tuendelee. Asante sana mama, mnabadilishana namba tayari. Haya mama, tuendelee.
Kwa jina anaitwa Asha Juma. Mimi nina kiwanja kimoja tumenunua na mume wangu, yani tumejenga na nyumba tunaoishi, ila na eneo langu na mimi nimenunua baada ya nilipovunja mikoba nikanunua eneo langu.
Kwa nini wewe una kiwanja chako na mume wako ana kiwanja chake?
Amna, mimi na sema nina watoto niliozaa kwingine, kwa hiyo lazima niwaekezea.
Hivi naomba niulize, huku akina baba wanawadhulumu viwanja, ukiachika unafukuzwa moja kwa moja. Kwa hiyo unakuwa na kimkakati. Nimewasoma. Nina kiwanja na mume wangu na na kiwanja changu, kina shida gani bi mkubwa?
Nimekuja kumwakilisha mume wangu sababu mume wangu yupo gerezani.
Nani huyo?
Nimeshafundikira.
Kwa ajili ya kosa gani?
Walikamatwa pamoja na hawa kina Magodia.
Mzee Mangula, kaa hapo, njoo hapa. Kiwanja cha kwako, huyu kiwanja cha kwake apewe hati, cha kile cha mume wake cha dalali kinarudi serikalini. Mwandikie, haya ni maelekezo.
Mume wako anaitwa nani?
Mume wako anaitwa nani? Mume wako ameiba, amewaumiza hao watu. Cha kwako hakina shida, cha mmeo ambaye ni dalali yuko gerezani tunakichukua.
Kumsaidia kile kiwanja anachoishi chenye nyumba ndio apewe haki.
Sasa sikiliza, kile kilichojengwa nyumba ni cha nani?
Kilichojenga chumba kilichojenga hiyo na mume wangu.
Wewe na mume wako, andikisha jina hati tunakuandika wewe, kwa sababu mume wako ni dalali. Hati mumwandikie jina la huyu, alafu kile kiwanja cha kwake kinarudi serikalini, kwa sababu mume wake ni dalali mwizi, si ndio jamani? Akitoka gerezani anakuta huyu ana hati, mambo yanaenda. Akikufukuza unaondoka na hati yako. Na hicho kiwanja mkiwekee noti, mzee Mabula, mwende mkiangalia, mkiwekee noti chenye nyumba mumpeleke kwenye hati ya kwenye nyumba, mpeleke kwenye hati, apewe hati, mwandikeni jina lake au la mtoto wake, alafu kile kiwanja chake tunafanya replacement, kinakuja kwenye serikali, kwa sababu mume wake ni dalali, ameiba. Tuendelee.
Kwa majina naitwa Bahati Musa Dende.
Ndio.
Mimi nilinunua kiwanja kwa Juma na Mtita.
Ongoza oye! Tusikilizane jamani, tunaenda kwenye mchakato sasa hivi. Halo, tatizo nini? Haya, tuendelee mama.
Nilinunua kiwanja kwa Juma na Mtita. Baada ya kununua kiwanja nikawa naendelea kufanya usafi, lakini siku ya siku nakuja nikakuta mtu mwingine, nikamuuliza vipi, mbona uko kwenye kiwanja changu? Akasema mimi nimeuziwa na mtu mmoja anaitwa Magari. Mimi nikamwambia
Magari si ni dalali? Dalali ndio, ehe.
Nikamwambia kiwanja changu, lakini yeye hakuelewa, na yule Magari na watu wengine wakamshawishi wakamwambia jenga. Kwa hiyo kile kiwanja kimejengwa, na mimi nikafuatilia.
Ilikuwa mwaka gani?
Nilinunua mwaka 12, 2012. Baada ya mimi kufuatilia, Magari aliposikia kwamba mimi nafuatilia kile kiwanja,
Ehe, mama.
baada ya kusikia kwamba kile kiwanja mimi nafuatilia, Magari akaniomba, akaniambia kweli nimeuza mimi, lakini unisamehe.
Haina.
Kwa hiyo kilichofanyika, Magari alinilipa kiwanja kingine. Baada ya kunilipa nikakaa kama muda, kila nikija na naendelea kufanya usafi. Mwisho wa siku nakuja tena nikakuta kile kiwanja kina msingi, yaani kuna mtu mwingine tena yupo,
Dalali Magari huyo huyo.
Sijajua huyo mwingine kama aliuziwa na Magari au na nani. Nikaenda ofisi ya serikali pale. Baada ya kwenda ofisi ya serikali wakaniambia subiri, kuna mchakato umeanza wa DC. Kwa hiyo ndio hivyo, nimesubiri mchakato huu.
Hicho kiwanja unacho?
Kiwanja kipo eh.
Hakijasumbuliwa?
Ndio kina msingi, mtu mwingine ameanza msingi hicho kiwanja ambacho Kipo kwa huku chini huku.
Kiko wapi? Nenda ujenge, endeleza kwenye msingi pale. Mkonside huyu, kwa sababu Magari yameumiza wengi, na umwambie asikusumbue. Mgambo wa pili aje.
Umemwita huyu mzee Jerototo.
Eh, ngoja. Mgambo wa pili aje, mbadilishane namba. Haya, badilishana namba na huyu hapa. Mtu kazi huyu hapa, chukua namba yake. Mtu yeyote asimsumbue huyu, umsaidie asimamie, ajenge, aendeleze.